Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Leo tunaendeleza somo letu kuhusu tahajudi. Katika makala iliyopita tuliishia tahajudi ya mshumaa. Sasa leo tuangazie tahajudi ya mtoto wa ndani. Hii ni kwa ajili ya kufuata mambo ambayo uliambiwa huwezi. Huwa tunasema ongea na mtoto wako wa ndani. Karibu. Karibu tuangazie tahajudi ya mtoto wa ndani, jinsi ya kuifanya. Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga. Ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement. Jinsi ya kuifanya: kaa chini kwenye kiti au lala kitandani chali. Jenga taswira ya picha yako ulipokuwa mtoto. Jione mahali ulipokuwa kama ni nyumbani au shuleni. Angalia yale maeneo ambayo unayakumbuka na ambayo uliambiwa huwezi. Kila unapofanya chagua eneo moja moja ambalo unakumbuka uliambiwa hufai. Baada ya kutengeneza taswira ya mtoto huyo ambaye ni wewe, rudi kwako sasa ukiwa mtu mzima. Hapo utabaki na picha mbili, ya kwako ukiwa mtu mzima na ukiwa mtoto. Anza kuongea na huyo mtoto ambaye ni wewe pia. Mwambie kwamba uliambiwa huna akili. Kama uliambiwa huna akili na wewe ukaamini kwa sababu ya utoto, lakini sasa umekuwa. Fahamu kweli huu kwamba wewe una akili sana sawa na mtu yeyote yule duniani. Endelea kurudia rudia hayo maneno kwa muda dakika 5 au zaidi. Unapoongea na mtoto wako wa ndani mara kwa mara, pamoja na kukupa faida zingine za tahajudi, inakusaidia pia kukuwezesha kujiamini katika hayo maeneo ambayo uliambiwa huwezi au hufai, kwa kuwa sasa umekuwa mtu mzima. Tahajudi ya namba. Hapa unatakiwa kuhesabu namba kinyumenyume huku ukiwa umefumba macho. Unaweza kuanzia namba 100, 99, 98, 97, 96 mpaka namba 1. Au unaweza kuanzia namba 200, 198, 196, 194, 192, 190 mpaka 2. Hapo unaruka namba mbili mbili. Hakikisha wakati unahesabu namba hizi hukosei, na ikitokea ukakosea namba yoyote, hata kama umekaribia kumaliza, itakulazimu kuanza upya. Tahajudi hii ni nzuri sana kwa kurejesha kumbukumbu, ingawa pia ina faida nyingine nyingi. Tahajudi ya maua. Tafuta ua lenye rangi nzuri zaidi, aidha nyekundu ama kijani au njano ama nyeupe. Hapa usifumbe macho, liweke mbele yako na uliangalie kwa kulikazia macho bila kupepesa kope. Hakikisha mawazo, fikra na uzingativu wako wote unaupeleka kwenye ua hilo. Lakini kama una bustani ya maua, unaweza kwenda kukaa bustanini na kuanza kuyaangalia maua hayo kwa kuyakazia macho, huku mawazo na uzingativu wako wote ukiwa kwenye ua uliolichagua. Tahajudi ya rangi. Hii hutumika kwa ajili ya kujiponya, kwani kila rangi inatibu magonjwa fulani kwenye mwili wako kama utaiangalia kwa muda mrefu au kama utavaa nguo ya rangi hiyo. Unaweza ukatumia tunda lenye rangi husika, mfano matunda damu au nyanya, kuwakilisha rangi nyekundu. Tahajudi ya sauti. Hii inahusisha kutaja neno kimoyomoyo ambalo ukishalizoea neno hili itafikia mahali huhitaji kulitaja, ila utalisikia neno hilo likijitaja lenyewe mwilini mwako. Unaruhusiwa kuchagua neno lolote ambalo ndio itakuwa nguzo yako ya kujenga uzingativu. Mfano: amani, upendo, Mungu, furaha, wewe, yule, wale na kadhalika. Tahajudi ya kusogea. Hii huhusisha kuikabili ardhi kama kitovu cha nguvu. Huhusisha kusogea kwa aina fulani. Watu wengi hupenda kuifanya usiku. Tahajudi ya kujikagua. Huhusisha kujikagua baadhi ya maeneo yako ya mwili kwa kutumia macho yako ya akili. Hapo unaweza ukaenda mtoni ukavua nguo zako zote, ukibaki uchi, unaanza kujitazama wewe ni nani, umetoka wapi, unakwenda wapi na unafanya nini ama unakusudia kufanya nini. Hii ni tahajudi nzuri zaidi. Tahajudi ya ukuaji ni tahajudi ambayo imefanyiwa utafiti mwingi sana wa kisayansi na kuthibitishwa kwamba tahajudi hii husaidia mwili, akili na hisia Pia ni rahisi kujifunza. Katika tahajudi hii, kila mmoja hupewa neno ambalo hatakiwi kumpa mtu mwingine. Neno nalifanyia kazi ili kujenga uzingativu. Hizi ni baadhi tu ya tahajudi ambazo huwa zinatumika mara kwa mara. Unachotakiwa ni kuwa mbunifu ili na wewe ubuni tahajudi yako ama za kwako na kuzipa majina yote unayotaka. Kwenye maisha, hasa hasa katika tahajudi, hutakiwi kuwa kasuku kwa kutumia tahajudi zilizobuniwa na watu wengine. Fanya kila uwezalo kubuni tahajudi yako, hata kama ni ndogo kiasi gani, ili mradi itakusaidia kukupa uzingativu. Kumbuka kwamba tahajudi inaweza kufanywa muda wowote na mahali popote. Kwa leo naishia hapa. Kama kuna mwenye changamoto namkaribisha ili tupate kuelimishana katika comment na katika WhatsApp. Makala zijazo nitaangazia meditation au taamuli. Ni kitendo ambacho wengi ambao wamejifunza mambo mengi ya hekima, nguvu ya akili katika maisha ya mwanadamu, sayansi na imani mbalimbali, wamekuwa wakivutiwa na kufanya meditation. Moja wapo ya changamoto ya kwanza ambayo wengi wamekuwa wakikutana nayo ni akili kuhama sana kwenye meditation. Kupitia makala hizi ndani ya HMG nitajaribu kuelezea njia mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya katika kuhakikisha akili inatulia sehemu moja na kuongeza nguvu ya umakini na utambuzi wa hali ya juu ya akili yako. Basi usikose makala hizi ndani ya HMG. Pia WhatsApp tunapatikana kwa wingi sana.